Haujambo popote pale ulipo, natumai uko mzima na uko tayari kwa somo letu la leo la Kiswahili. Leo hii somo letu ni la elimu ya watu wazima kwenye mada ya nyakati. Basi siku ya leo tutaweza kujifunza wakati uliopo. Je, wakati uliopo ni wakati upi? Wakati uliopo ni wakati ambao hueleza kitu ambacho kinatendeka wakati huo huo. Basi ningependa muweze kufahamu ya kwamba wakati uliopo hutumia kiambishi na. Basi tutasema wakati uliopo na. Wakati uliopo na, kwani wakati uliopo hutumia kiambishi na. Na nilivyokueleza hapo awali, wakati huu hueleza kitendo ambacho kinaendelea wakati huo huo. Hueleza kitendo kinachoendelea wakati huo huo. Hueleza kitendo ambacho kinaendelea wakati huo huo. Basi ni kitendo kipi kinaendelea wakati huu ambao nafunza? Kwa mfano, naweza sema mimi ninafunza. Nimeweza kutumia kiambishi na, ninafunza. Manake tendo la kufunza linaendelea wakati huu huu. Nawe waweza tumia mfano kama vile mimi ninasoma, wewe unasoma. Maanake wakati huu popote pale ulipo unasoma ama unajifunza. Basi kuna na ambayo imeweza kuwakilisha kwamba ni wakati ambapo uliopo, ni kitendo ambacho kinaendelea wakati huu huu. Vile vile waweza kuwa pale kwa kwenye gari unasafiri, kuna mahali unasafiri, basi utasema ninasafiri. Tuna kiambishi na kwenye neno hilo. Vile vile waweza tumia neno kama vile anaandika. Anaandika, mwalimu yule anaandika, kwani kumaanisha kwamba tendo la kuandika linaendelea wakati huo huo. Basi tuna mifano, tutapata mifano ya maneno ambayo huenda tukaelezea kwamba yapo katika wakati uliopo. Tuna neno kama vile wanasoma. Wanasoma, pale tuna na. Manake ni kwamba tendo la kusoma linatendeka ama linaendelea wakati huu huu. Vile vile tuna neno kama vile anaandika. Anaandika manake ni kwamba wakati huu huu ndipo yule mwanafunzi anaandika. Kwa hivyo tuna na ambayo inatueleza kwamba ni wakati uliopo. Mfano mwingine ni kama vile wanasafiri. Wanasafiri huenda wakawa wako njiani, waliondoka, basi wako njiani wanaelekea kwenye safari yao, basi tutasema wanasafiri. Maanake ni kwamba tendo la kusafiri linaendelea wakati huo huo ama wakati huu huu. Vile vile tuna neno lingine kama tunatembea. Tunatembea. Tendo la kutembea linaendelea wakati huu huu. Huenda ukawa uko pale unafuatilia somo hili wakati ambapo wewe unapika. Kwa hivyo tutasema unapika. Unapika. Basi kumbuka somo hili unalifuatilia wakati wewe unapika, basi utasema unapika. Na imeweza kuwakilishwa pale kuonyesha kwamba tendo la kupika linaendelea wakati huu huu. Tuna mfano mwingine ambapo wanacheza, wanacheza. Watoto wanacheza ama wanafunzi wanacheza. Maanake ni kwamba mchezo unaendelea wakati huo huo ama wakati huu huu. Wanacheza. Mfano mwingine ambao tunaweza pata pale ni kwamba wanauza, wanauza.
Kwani ukienda kwenye soko kuna pale wachuuzi ambao wakati huu wanauza, basi tutasema wachuuzi wale wanauza. Maanake ni kwamba tendo hili linaendelea wakati huo huo. Basi kumbuka, wakati uliopo huweza kutueleza kitendo ambacho kinaendelea wakati huo huo, na wakati huu huchukua kiambishi na. Hebu tupate mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa vyema namna wakati uliopo na huweza kutumika. Basi mifano katika sentensi. Mfano wa sentensi ya kwanza, wazazi wanasoma gazeti. Wazazi wanasoma gazeti. Basi sentensi hii inatueleza ya kwamba wakati huu huu utawapata wazazi wanasoma. Wako pale, kila mzazi ana gazeti lake, basi wazazi wanasoma gazeti. Tendo la kusoma gazeti linaendelea wakati huu huu. Mfano wa pili, daktari anatibu wagonjwa. Daktari anatibu wagonjwa. Tuna kiambishi na pale ambacho kimetueleza kwamba sentensi hii iko katika wakati uliopo. Daktari anatibu wagonjwa, maanake ni kwamba wakati huu daktari pale hospitali anatibu wagonjwa, kwani tendo la kutibu wagonjwa linaendelea ama linatendeka wakati huu huu. Mfano wa tatu ama sentensi ya tatu, sisi tunasoma Kiswahili. Sisi tunasoma Kiswahili. Pale ulipo basi utaweza kueleza mtu usema, mimi kwa sasa ninasoma Kiswahili, kwani tendo la kusoma linaendelea wakati huu. Uko pale umeketi unasikiza mwalimu anapofunza lugha ya Kiswahili, basi utaweza kueleza mwenzako kwamba mimi ninasoma Kiswahili, kwani ni wakati huo huo ama wakati huu huo ambapo tendo la kusoma linaendelea. Mfano mwingine wa sentensi, mimi ninapika wali. Mimi ninapika wali. Kwani wali huo unapikwa wakati huo huo. Wakati ambapo unazungumza ndicho kitendo ambacho kinaendelea. Mimi ninapika wali, kwani tendo la upishi linaendelea wakati huo huo ama wakati huu huu. Mimi ninapika wali. Mfano wangu wa mwisho wa sentensi, wao wanaimba vizuri. Wao wanaimba vizuri. Basi uko pale umeweza kuwasikiliza wanadada, umeweza kuwasikiliza waimbaji ama unawasikiliza waimbaji fulani ambao unawapenda na umeweza kufurahishwa na tendo la kuimba, basi utasema wao wanaimba vizuri. Manake ni wakati huo huo wewe unawasikiliza wale ambao wanaimba, basi utasema wao wanaimba vizuri. Tendo la kuimba linaendelea ama linafanyika wakati huu huu. Basi kufikia pale nitakuwa nimeweza kufahamu ya kwamba kutumia mifano umeweza kuelewa namna ya kuzungumza lugha rasmi ya Kiswahili, haswa kabisa unapokuwa unazungumzia wakati uliopo. Na baada ya hapa ningependa tulifanye zoezi. Kumbuka zoezi ni desturi ya mwanafunzi na mwalimu. Basi nami ningependa kupa zoezi langu ili uweze kufanya na uweze kujiangalia, je, somo hili ambalo nimeweza kufunzwa pale nililielewa vipi? Kwenye zoezi lako utatunga sentensi 5 sahihi ukitumia viambishi vya wakati uliopo na. Basi utatunga sentensi zako ambazo ni 5 sahihi ukitumia nyakati ambayo ni wakati uliopo na.
Asante sana kwa muda wako, natumai umeweza kuelewa somo hili letu la leo la Kiswahili, nawe utaweza kumakinika wakati ambapo unazungumza lugha yako ya Kiswahili pale nyumbani. Sina budi bali nitalitamatisha somo letu la leo la Kiswahili kwa kukupa kwa heri.